Upige nduru hata waielewa. Wakati anajua kuna shida ndiye ana apologize. Ana apologize nini? Ona venye unatafuna, kwani unanga meno? Kwani we ni kibogoyo? Kwani we ni kibogoyo, Chira? Na mbona unatafuna hivyo? Umeongea mingi karibu 2 hours na kitu yenye unaongea ati make sense. Nini unapiga kelele? CHIRA BRIAN. Ni nini unaongea mingi? Una apologize nini? Tangu anze ku apologize mpaka leo bado wewe huwa una apologize. Wewe mtu mwenye unakuanga na akili baridi kama dispenser ya NYAKWAR JANEKO. Hata kesho bado utasahau utukanane. CHIRA BRIAN. Wakati umesota unakwanga mzuri sana mpaka una humble yourself. Lakini wacha upate ukunywe konyagi kidogo. Konyagi inaingia mpaka kwa masikio. Weka nyama chini na ulambe vidole. Juu nilikuwa nimekuweka. Unaenda sana wewe. Na hiyo maneno yako ya kuniitaita mzee ukome kuanzia leo juu mimi si rika ya mamako. Usiwahi niita mzee tafadhali. Kila mahali ukiniona unaniambia mzee. Hiyo mzee ukome. Nilikwambia nitakumwagia macho kwa chumvi vizuri na nikupige. Mi Chira mi wewe uniwezi. Tangu anze kupiga kelele mamnyako mamnyako mamnyako. Sasa ndo najua kuomba msamaha hapa. Hata kuforgive. Saizi unakula kuku kama mtu mwenye hana meno. Lips imekuwa refu kushinda lips ya juu. The more unaongea sana, the more lips inavutana kama Big G. Sasa unacheka nini? Ona venye lips yako imeinama. Na sasa hiyo unatusi, mdomo ni kama inapiga makofi. Mdomo peke yake ina slap, inapiga makofi. Hakuna kukusamehewa, unasamehewa hapa. Umezoea watu sana vibaya. Ukishakunywa pombe vitu zenye inatoka kwa mdomo yako, inuka juu. Ulikuwa unataka msamaha ya nini? Msamaha ya nini unaomba? CHIRA BRIAN, msamaha ya nini unaomba? Vile unapiganga nduru wakati unatukana watu, wewe ndio unajua wazee kwa hii TikTok. Wewe ndio unajua waizi kwa hii TikTok. Wewe ndio unajua tabia ya kila mtu. Ni kama unajua age yetu ulituzaa. Na mtu mwenye anatukana watu, lips peke yake ni refu kama ya kangaroo. Sasa ona vile unatafuna ni kama meno yote iling'oka. Na wewe ni kijana mdogo na unatafuna, ona mdomo. Mdomo inakaa kama kuma ya hyena. Na mi unipangi. Ameongea 2 hours kama watu wamenyamaza tu almost 3 hours. Ana apologize. Na vile anasahau leo ana apologize, kesho anarudi the same thing. Kwani nyako ni mawe? Yeye ndio mawe, kila saa arudi mali ametoka. Akijaribu kuforgive tena unamfungulia live. Hata jamaliza 1 week. Si wewe ndio juzi ulikuwa unatukana Prezo juzi tu. Hata jamaliza hata 2 weeks wewe Chira. Si wewe ndio ulikuwa unatukanana hapa 2 weeks ago, ukimtukana kweli kweli, watu wanacheka. Leo naomba msamaha. Kwani una pesa? Hauna pesa kwenda kutengeneza nails? Ama hauna mtu wa kuingiza vidole huko nyuma upate pesa. CHIRA BRIAN. Chira. Kwani umetoka soko? Ama unarara uvae pampers? Na uende unifungulie live. Ende unifungulie live nipande hapo juu. Unataka usaidizi lakini haujui kuhumble yourself. So humble tu pole pole ndio usaidike. Wewe hata unasaidika leo, kesho unaenda kukunywa pombe. Pombe inaenda mpaka kwa nywele. Vitu zenye unatoa kwa mdomo peke yake. Unatukana mtu mwenye hata hujui.
Kama mimi venye unashindanga ukiniambia mimi shosh, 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 shosh. Mimi naweza kuwa nimezeeka uso lakini mkundu mimi niko sawa. Simu tu bado mimi ni vajo. Lakini wewe simu tu imeharibika mpaka unaara kila saa. Na uende unifungulie live unitukane. Dhuluma zako unifungulianga. Wewe ndio unajua wazee kwa hii TikTok. Wewe ndio unajua waizi. Mwanaume anakalia kiti smart lakini zile vitu anatoka mdomo hawezi hata kuappreciate mahali viti zimetoka. Mtu mwenye umebaiwa mpaka viti ukawekwa kwa nyumba poa, huyo ndio unatukana. Ni kama kuruka mkojo kukanyaga mafi. Sahii nakulamba. Kwani CHIRA huna pesa? Ndio leo una apologize. Una pesa? CHIRA. Simu tu leo ifanyi kazi. Simu tu. Simu tu leo haijatoa mafi. Watu wamesema imetosha. Wacha nisikie unani reply.
Shosho, Shosho kuja hapa. Shosho, fungua kamera yako. She wanted me. Ah, you're gonna get me. She wanted me. Annette, I see you. Annette, reach 10K. Get me to 10K now. Shosho, kuja hapa. You wanted me? You will get me. You wanted me? You will get me. Shosho, kuja hapa. Shosho mzee. NYAKWAR, kuja hapa. Fungua hiyo kamera.
Nimekuja, nimekuja, nimekuja.
Fungua hiyo kamera. Fungua hiyo kamera.
Nipe dakika 5, nipe dakika 5 nikufungulie kamera. Nipe dakika 5, wewe unacheza na mimi.
Kwani una maisha?
Na mimi leo sichezi na wewe CHIRA.
Una maisha?
Nipe dakika 5 nikuonyeshe venye watu wanafaa kuwa na discipline.
Una maisha? Dada, bye.
Na ngoja, nakufungulia, nakufungulia. Ngoja, mimi nakufungulia.
You know what? I don't argue with mediocre people. You know what? It is what it is.
Tifungua kamera.
I don't argue with mediocre.
Kwani unafikiria matako yako ndio mimi napakulianga sapa? Niko na sahani.
I don't argue with mediocrity. Anyway, guys, how you doing? Guys, malizeni live goal. Nime oh, tuko live ya nani? Ya Big Daddy. Niko live ya Big Daddy. Oh, I forgot. I'm sorry. No, you know what? Some things are not even necessary. Some things are not even necessary. Some things are not even necessary. Akasema CHIRA, oh, CHIRA, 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 ulienda wapi? Confirm numbers. Oh, what, tulikuwa wapi guys? Ndo nilikuwa nakula. Oh. Oh, somebody came in and insulted me. I forgot.
Yes. Everybody was saying na sijaanza. You know what?
Guys, follow neni hii ya CHIRA inataka maombi. Hebu follow each other guys, follow each other, follow each other, follow top gifters hapo juu for me. Hii CHIRA yake tutamfungulia church.
Natia CHIRA nataka maombi.
Big.
Follow each other guys.
Big.
Yes. Sema Roach. Follow ya nini guys? Follow ya nini?
Nasema
Mm.
ushafika job.
Nifika kitambo.
Oh, okay.
Big Daddy, wallahi sina rest.
Karo mambo, Karo official.
Naweza end life sahi but nataka nikupe
Guys, on February, ngoja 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 CHIRA, CHIRA hold on, CHIRA hold on. Guys, February 15th, a day after Valentine, tutakuwa na match. Our lady here birthday. Sasa huyu ni nani? Hebu mpatie Karo following guys. Tutakuwa na event yake on February 15th. Feb 15th. Meanwhile, you follow each other. Meanwhile, CHIRA atakata kuchange. Meanwhile, Madam President amepanga match na naitwa nani? Amepanga match na Hanswa.
Tinde.
Meanwhile, we are still the biggest team. Hizi disagreements zenyu ndogo ndogo ni za kawaida.
No, that is it's
Hi Charlotte.
Hi,
just TikTok, Big Daddy. It's just TikTok.
How are you doing, mama?
I'm good, thanks.
Hi, Charlotte.
Guys, follow Karo M for me. Karo ako na a birthday of 15th of Feb. We'll go support her. She will host herself. Karo M ni assistant general wa team Gugu. Unajua uzito uko kwa timu yetu. So yeah. CHIRA, sisi hakuna advice tutakupatia wewe, sasa fanya tu vile unataka, it's okay. It's your life.
No,
Ukitaka kuchukua kisu kama Cindy, remote, fridge, ingiza kwa matako yote, garage na gari ndani. Ukitaka fungua apartment huko, we will support you.
but you just had to go there.
Eh, I'm just saying, like I'm just putting it out there in case you decided to.
You just had to go there. No, you just had to go there. No, you just had to go there.
I'm just saying.
Sometimes, like, even if it's insulting somebody, just mind your language, bro.
It's not insulting you. It's just saying, guys, hebu mtume heart me kwa host please. Heart me the host. Send the heart me to the host, yo.
Nah, even if it's insulting, then
Follow Karen for me. Nobody's insulting me. If there's anybody that I've protected in this street, is me. I've fight your war so many times, on different occasion. Mrudishe Nyakwar juu. Mam Charlotte, unataka kutusalimia?
Habari zenu?
Mzuri.
Hi, CHIRA.
Hi, Charlotte. Hi.
Long time. How are you doing?
I'm doing fine.
Yeah, Big Daddy, kuna kitu umesema hapo. Na hata kuna mtu alisema, sijui ni Roch, sijui nani amesema that you like, if you like, you like CHIRA the way he is or you live. Because some of these things ni Mungu tu ndio umesema can only fight them. Me have been talking to CHIRA.
Definitely.
CHIRA, we have been talking on WhatsApp. Si ndio baba?
Yeah, sure.
Yeah. So guys, some of these things hata tupige kelele kwa hapa na pale, some of these things we just need to pray for one another. And I always cry how I wish huyu mtoto angekuwa na mama yake mzazi, mama. You know, with us mothers, we can always try to do better for our children no matter what. Some of these things CHIRA anafanya, ukiangalia mimi CHIRA nimemfuata mpaka nyumbani mpaka ushago. So these things hata saa zingine ukianza kuziangalia hapa kwa social media utaielewa. But mimi huwa naongea na huyu, nampiga simu. Above all, I can only pray for CHIRA. And how I wish CHIRA pia angepata nafasi apige tu magoti aseme tu, God, today it is me and you, God.
Help me. Because some of these wars, we cannot, hatuwezi, we cannot defeat them by ourselves. There are these wars of dark wars. We cannot. Only God can help us. And CHIRA, my son, people have been talking, change, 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 change. And even you, you are really trying. You just want to do good. And why do you do bad? Hebu jiulize something like that. Hebu ulize Mungu. Kama mimi najaribu ni kuwe mtu mzuri, kwa nini mimi nakuwa tu mtu mbaya? Kwa sababu hakuna mtu anaweza kuamua I just want to do bad to people. I just want to be a bad person to those who are good to me. No. Nobody can just decide that you just want to be bad to those who are good to you. People have been helping you. They have given you a shoulder to lean on. And what you give back is terrible, my son. I understand. It is that devil, that dark spirit working. How I wish you can just take your time and ask God, help me to fight this war. Tutaongea, tutaongea na maybe kesho, because you are our own, kesho utakuwa kwa shida, hatutakuacha, tutakuja tu bado. Tukisa kukusaidia tena ni hivyo hivyo hivyo. So Big Daddy amesema vizuri sana. Kuna vitu zingine tunawachia Mungu. Na CHIRA akisema maneno kama vile Peter ameongea hapa, let us not repeat those things. Hizo ni vitu mbaya mtu akisema kuhusu mtu, let us not repeat them. Ni kama kuongeza chumvi kwa kidonda. Maybe hata mimi sikusikia ati CHIRA alisema maneno kama hiyo. Na kwa sababu sasa una repeat, it will get to me. Mwenye hata nilisapita hata sikuisikia. So guys, either me, CHIRA, me, I just handle CHIRA the way he is. Sometimes kabla kakunywa hizo pombe zake, CHIRA can reason very well. And CHIRA is very sharp, guys, very intelligent. CHIRA, do you know you can change the world? Do you know you can change the community?
Sure. Sure.
Yeah. Ni tu, you need some rehab, CHIRA. You said you don't need it, but you need it, CHIRA. You need that rehab so that those people can take you step by step, step by step, and other things. But you should go for that rehab, CHIRA. You are going overboard, my son. I always tell you, call me when you feel, because kuna siku uliniambia you are feeling like you want to die. You are just giving up. And I was like, no, I'm here. When you are feeling down, call me. Instead of going and drinking, you maybe you think after drinking hizo vitu zinakusumbua, maybe zitaisha. Hazitaisha. Ukiwa na shida, don't drink. Ukiwa na stress ama depression or what, don't drink. Because the moment ukidrink ndio itakuwa worse. Na pombe ikiisha, hizo maneno zitakuwa tu hapo hapo, hazitakuwa ziko solved hata kidogo. And I always tell you, when you feel down, call me. Don't go to drink. Na ulijaribu sana CHIRA, sijui ni nini tena imefanyika.
I feel you, I feel you, I feel you.
Sawa sawa guys, so ya mwisho alafu nitoke. When it comes to forgiveness, hatuwezi mwambia so and so forgive CHIRA, so and so forgive CHIRA. That one is personal. When I want to forgive you, it is upon me to forgive you. And when I forgive you, I forgive you from my heart. So it is between me and you. Kwa wale watu CHIRA amewakosea, hatuwezi sema forgive them, forgive CHIRA on our behalf. It doesn't work like that. Let them now decide on their own. Let them feel that they want to forgive CHIRA. When you forgive CHIRA, you just do it for your own peace, for your own peace. Maybe CHIRA will never and will not understand that you have forgiven him, but it will be for your own peace. So when it comes to forgiveness, it is upon those people wenye CHIRA amewakosea to forgive CHIRA. Otherwise, let us pray for one another. I love you all. Thank you, Big Daddy, for bringing me up. Bye bye, guys. Bye bye.